Pia nao cheza mimi nauona. Uwezo wangu umeishia hapo jana. Na wewe umeishia hivyo hivyo sasa leo. Uwezo wako na wewe umeishia pale pale.
Kaida yake ndio hiyo, si
Na yeye wangapi ambao waongee katika mechi sita Yanga ameng'ata wapi ugenini bro? Atuambie Yanga ameng'ata wapi? Hapo wewe umemng'ata na
Wewe tegemea Mamelodi anaweza katoa matokeo haya kwa quality alionayo, hata kama iko
Yaani ukiongea hivyo uzungumze kimpira.
Moja moja kwa wamekufa yani.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Naona anakusumbua sana watani zako.
Kelele tu ndogo ndogo hivi bro. Wala sibabaiki kwa hili.
Ndio.
Mimi nimetulia tu. Hizi ni kelele za washabiki tu za kawaida.
Wenzenu leo wamepata sare timu ambayo Mamelodi. Unasemaje? Haya, fanya nayo.
Mtani leo defense, labda akienda kule ana defense
Fanya nayo. Fresh bwana. Kwa tuendelee kwa
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Kama kawa, Watani wanakusumbua sana bwana.
Kama kawaida. Uhakika fresh, mimi naona kawaida tu.
Kawaida. Wewe nini hicho unachokiona?
Mimi naamini. Yaani kwa kile ambacho ninachokiona. Ndio mpira, ndio football bro.
Mbona mlikuwa mnawasonga sana mkiamini kwamba anaweza kupiga bao 5, bao 6?
Sasa huo ni ushabiki. Yaani ukiona mtu anazungumza maana anazungumza maneno anayojua yeye. Ila kiuhalisia mpira ni pitch bro. Ndio waonyeshe vitu vyao kwenye uwanja.
Yanga wamewakubali.
Uwezo wao umeishia hapo, wamepambana kulingana na uwezo wao.
Sio hujawakubali.
Muziki mashikaji wamerelax, sasa muziki gani? Ili mimi nikubali muziki. Huyu jamaa angelala goli.
Lakini umeonyesha wameingia wakina Birasi.
Mimi sijazungumzia nani kakosekana kwenye timu. Mimi nazungumzia timu ilivyocheza. Uwezo wao umeishia hapo. Wamecheza kulingana na uwezo wao.
Yanga ni hatari au bado kawaida baada ya haya matokeo?
Hatari bro, ni kushinda. Kuna hatari gani mwingine? Bro, hatari ni kushinda. Uko nyumbani, hii ni home advantage bro. Mtu na ndio maana mimi nilifungwa. Mimi nilifungwa.
Kwa kawaida.
Mimi uwezo wangu ni hapo nikafungwa. Yaani ile wewe unaonekana kwamba wewe ni bora. Bro, hapa ni
Bana, sikiliza hapana. Bana, anaikosea timu yetu. Anaikosea timu yetu. Timu yetu inakosa wachezaji watatu kwenye first 11 ya Yanga. Wao Mamelodi wanakosa mchezaji mmoja kwenye first 11, Themba Zwane Mshishi. Sisi tunakosa Pacome Zouzoua, Zidane, tunamkosa Khalid Aucho Dokta, tunamkosa Yao Yao mzee wa maji. Umeelewa? Atula wao. Brother, Yanga leo imeanza na Mkude. Umeelewa? Yanga imeanza na Mkude. Mkude ambaye hajacheza.
Kwa mfano, yeye kuongea. Amecheza mechi. Hii ni mechi ya saba. Amecheza mechi sita za kimataifa. Au huyo Pacome hapo. Lakini katika mechi sita ameshinda mechi mbili. Tuangalieni uwezo wa timu.
Hiyo sio
Sasa Masai atakosa. Kwani Pacome hajacheza kwenye uwanja wa taifa? Yaani ama hapa Real akutoka tu. Ndio timu ya Pacome hakuwepo. Hapa uwezo wa timu ndio umeishia hapo. Ndio mpira. Sasa tulikuwa kutuliza ratiba leo.
Ngoja na kushinda moja. Kushinda goli moja, goli mbili. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba national, umesikia? National